Serikali ya Tanzania inaendelea na zoezi la kudhibiti moto uliozuka Ijumaa usiku kwenye eneo la Karanga lililopo katika hifadhi ya mlima Kilimanjaro. Zaidi ya askari 500 wa vikosi mbalimbali, wanafunzi kutoka chuo cha wanyamapori Mweka, waongoza watalii na wapagazi wameendelea na zoezi la kuzima moto kwa zaidi ya siku 2 katika maeneo hayo yanayopita watalii wanaoenda kwenye kilele kirefu zaidi cha mlima huo Afrika. Huyu ni mmoja wa wafanyabiashara kutoka eneo hili ama eneo hilo la mlima Kenya tuliyezungumza naye hapo awali.
Athari yake ni kubwa kwa mtazamo wa haraka kwa wageni ambao walikuwa tayari wako mlimani na ambao walikuwa wanajiandaa kupanda. Kwa wale ambao walikuwa tayari washafika kwa sasa hivi, kwa wale waliokuwa juu njia imebidi zibadilike. Waliokuwa wanatakiwa kushuka kwa njia ya Mweka inabidi washuke kwa njia ya Marangu ambao ni parefu zaidi na mazingira tofauti. Inatia wasiwasi kwamba hali itakuwaje kwa wale ambao tayari wako kwenye harakati za kusafiri au tayari wameshafika, wanapata ile hofu kwamba ule moto utakuwa kwa kiwango gani na kwa muda gani. Kwa hiyo panatokea hiyo sintofahamu ya pande zote.
Na msikilizaji, ni mlima Kilimanjaro na sio mlima Kenya. Mwandishi wa BBC Alfred Lasteck aliyezungumza na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro nchini Tanzania, Nurdin Babu, na kwanza alimuuliza nini chanzo cha moto huo.
Chanzo cha moto hakijajulikana. Kwa hiyo sisi na vyombo vyetu vya usalama baada ya kufanya hii kazi ndio wataendelea na uchunguzi kujua chanzo cha moto.
Mmechukua hatua gani ikiwa kwamba moto umezuka toka Ijumaa usiku?
Hatua zimechukuliwa na tumeudhibiti sasa, moto haupo tena na umepungua kwa kiasi kikubwa. Mara baada ya kupata taarifa za moto, tumepeleka vikosi mbalimbali, tumepeleka timu mbalimbali za wananchi, wale ambao wana ofisi za tours tumepeleka, na wametusaidia sana katika kuhakikisha kwamba wanatusaidia katika zoezi la kuzima moto.
Tuna taarifa Jumamosi na Jumapili mlipanda kwenye ndege na kuweza kwenda kufanya tathmini kufahamu athari zikoje, pengine hali mlionaje?
Tulisema tutumie ndege kwa sababu ili tuone ukubwa wa tatizo ni nini au ukubwa wa moto ni kiasi gani. Kwa hiyo tulikuwa mara ya kwanza hali ya hewa haikuwa nzuri sana, tukarudi, lakini tukaenda tena jioni saa 11 tukafika, tukaona ukubwa wa tatizo, na ndio tulivyorudi sasa, tukaenda tukaongeza nguvu, tukajipanga. Kwa hiyo vijana wamefanya kazi nzuri sana jana mpaka usiku, hali imeendelea kuwa nzuri sana sasa.
Kuna wananchi wamepata madhara kutokana na moto huu.
Tunamshukuru sana Mungu kwamba wageni wote wageni wanaotoka nje ya nchi na wa ndani ya nchi, hakuna mtu aliyopata madhara aina yote mpaka sasa.
Mlima huu umekuwa ukikumbwa na moto mara kwa mara. 2020 changamoto kama hii ilitokea. Je, mnajiandaa vipi ikiwa moto unatokea nyakati hizi ambazo ni za kiangazi?
Kweli kama unavyosema, lakini mimi nataka niwashauri tu viongozi, niwashauri wananchi wanaozunguka mlima kwamba mlima ule ni faida ya Watanzania wote, ndio dhahabu ya mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo kwa bahati mbaya ama kwa makusudi, wananchi wasiendelee kufanya jambo kama hilo. Kwa hiyo natia hasara kubwa sana nchi yetu. Tumeacha shughuli zote kwa siku 3 mfululizo, na pengine na kesho tutaendelea katika kuhakikisha tunauzima moto. Kwa hiyo wananchi wote wasiende na sigara kule mlimani, au wale ambao wanalinda asali wasiende kuwasha moto kwa ajili ya kufukuza nyuki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wito wangu kwao, tuulinde mlima wetu na jambo hili lisitokee tena.